Hapo jana ilifanyika conference nyingine kubwa ya Apple tunaita WWDC24 au kwa kirefu ni Worldwide Developers Conference, ambapo hapa wanakutana na wadau mbalimbali wanaotumia devices za Apple na kuwagea updates tofauti tofauti ambazo zimetoka na watu wanataka kuzijua kwa mapema. Lakini nikukumbushe tu, katika conference hii huwaga mara nyingi wanaonyesha vile vitu ambavyo vitakuwepo kwenye updates zinazokuja, ambazo mara nyingi huwa zinatoka baada ya miezi miwili au baada ya mwezi mmoja baada ya kufanyika hii conference. Kuna vingi vimefanyika, updates nyingi zimefanyika kwa baadhi ya devices zao, lakini hapa nataka tu niongelee iOS 18 ambayo kwa kiasi kikubwa watu wengi wanazitumia hizi iOS. Sasa hivi tunatumia iOS 17 na imeshafika point kadhaa huko, na very soon hasa kwa baadhi ya developers wameshaanza kuiona 18 ikoje, lakini kwa baadhi ya watu ambao hawatumii vifaa au hawatumii hii mode ya developers mode bado wanaendelea kusubiri baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili wanaweza wakaipata au tunaweza kuipata hii update. Katika vitu ambavyo utaenda kukutana navyo baada ya kuupdate iOS 18, kwanza kabisa ni mabadiliko ya notification bar. Notification bar namaanisha ni hapa nikiwa nashusha chini hizi tools zinaenda kubadilika, hazitokaa hivi tena. Kuna namna, kuna muonekano tofauti kama unavyoona hapa kwenye hii picha itakavyokaa. Lakini pia zile gadgets mbalimbali kwenye screen, zile applications zako sasa unaweza kazi align unavyotaka, kwamba sasa hii nataka WhatsApp ikae kwa hapa, nataka sijui TikTok iko kwa hapa, sijui saa ikae kwa hapa. So unaweza kutengeneza ile design yako ya screen unavyotaka, ili muonekano wa screen uwe kwa namna wewe unavyohitaji. Lakini kwa wale ambao wanapenda sana kuweka password katika application mbalimbali, issues za privacy wameongeza kwa upande huo, kwa sababu sasa hivi unaweza uka unlock application zote kwa kutumia macho yako, tunaita eye unlock. Unatumia tu macho yako ku unlock hizi application zote, kwani baadhi ya application tu ndio zilikuwa zinaweza kufanya hivyo kama WhatsApp. Lakini sasa unaweza kufanya application zote katika iOS 18. Muunganiko wa Siri na AI unaenda kusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa hivi taarifa mbalimbali ambazo utakuwa ukizihitaji basi AI itakuwa inaipa Siri backup kwa kiasi kikubwa, so inaenda kuwa developed, kwa sababu hapa katikati kulikuwa kuna competition kati ya Siri na automation nyingine ambazo zipo kwenye simu tofauti tofauti. So tutegemee mabadiliko makubwa kwa Siri. Hii automation inaenda kufanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, lakini hii AI, artificial intelligence, vile vile inaenda kutumika katika messaging tofauti tofauti, nikiwa nazungumzia kama iMessage na normal message katika iPhone, hasa katika kutengeneza baadhi ya picha ambazo unazihitaji. Unaweza tukatengeneza au ukagenerate picture moja kwa moja kupitia hii application ya message kwa kutype tu na pale ikaja, lakini mara nyingi sana ni kwenye iMessage. Lakini vile vile wanaenda kubadilisha layout nzima ya photos. Tumeitumia photos au umetumia photos kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kirefu sana katika design moja tu. Katika iOS 18 wanaenda kubadilisha layout ikiwa inashirikiana moja kwa moja na AI ikikupangilia baadhi ya vitu ambavyo wewe mwenyewe kwa namna moja au nyingine unaweza unavisahau kwa bahati mbaya, lakini inarudi. Then kwenye message pia kuna hii update ambayo unaweza sasa hivi ukatengeneza message na kuituma baadaye. Sio lazima tu utume tu hapo, unaweza ukaandika birthday achievement then send kwa saa 7 mchana au send saa 6 usiku itakapofika. Kwa unaiandika tu una generate pale kwamba saa 6 usiku ukifika hii message inaenda kwa achievement. Kwa unaweza ukarahisisha maisha kwa namna hiyo. So nafikiri cooperation ya Apple system au iOS system na AI itaenda kufanya mambo yawe makubwa zaidi. Niambie kwa upande wako, uko excited na kuona baadhi gani ya updates kutoka kwenye hii iOS 18? Lakini vivyo kwa ushauri tu kwamba tusipendelee au usipende ku update iOS ambayo inatoka kwa haraka zaidi. Usipende kutembea na updates yote ambayo inatoka kwa haraka zaidi. Kwa wale ambao wana developers account, basi pia usipende kutumia official device kwenye kujaribu hizi developers update, kwa sababu zinakuwa zina baadhi ya makosa ambayo wanategemea kutoka comment kutoka kwenu. Kwa sasa kama makosa yakiwa makubwa, anaweza karibu betri yako, karibu baadhi ya vitu kwenye simu yako. Lakini vile vile itakapotoka hata official update, just chill hata mwezi mmoja au wiki kadhaa, ili uone kuna baadhi ya mabadiliko yapi yatatokea. Mfano hii 17 ambayo tunatumia sasa hivi, ukirudi update ambayo ilitoka wiki kadhaa nyuma, ilirudisha baadhi ya picha za zamani sana, kwa hiyo unaweza kujikuta unaharibu ndoa yako bila ya kutegemea. So just wait, stay cool, nitakuwa nakuletea update kadhaa kadhaa. So move tu, vitu vingi tunafanya, sio? Next.